Yanga dhidi ya Real Bamako imemalizika na hapa mbele yangu na waona hawa ni wanafahamika sana kama wachambuzi wa mchongo sana sana Instagram pia wana vitu vyao kule kutembelea, wanapatikana vizuri kabisa. Tupo nao hapa tupate kujua mawili matatu namna ambavyo wametazama mchezo wa leo na mchongo wao wanawekaje leo kwenye mchezo huu wa Yanga dhidi ya Bamako. Bwana, kwanza nianze na wewe, inakuwaje?
Ah, fresh.
Uko poa?
Kama rais wa nchi alivyo fresh, nami niko fresh.
Na milioni 10 za Yanga alizowapatia hizi.
Exact. Na Yanga wao ni uzembe wao. Yaani kwenye akaunti ya mama, mama anasikitika mbona wanachukua chache chache. Mama alitegemea magoli yafungwe kama ya volleyball, magoli yafungwe kama ya wanaita nini wale basketball.
Wa basketball.
Sasa wao huruma inazidi. Eti wanaonea huruma serikali. Serikali haifilisiki. Kwa hiyo inatakiwa wafunge magoli mpaka magoli yenyewe yainame chini yaseme nimetosha kufungwa.
Yaseme basi.
Exactly.
Bwana, mchezo umeutazama vizuri kabisa. Dakika zote 90 zimemalizika.
No.
Yanga ameibuka na ushindi mkubwa sana.
Yeah.
Kwa namna ulivyoitazama Yanga hii, unadhani na mwelekeo kwenda wapi kwa sasa?
Kwa sababu Yanga unajua watafika mbali kwa sababu wanacheza wakiwa na target mbili. Moja, wanataka wamkomoe Faisali. Alafu pili, wanataka kuwaonesha ndugu zao wa kigoli kimoja kwamba inawezekana.
Wapi hawa kigoli kimoja?
Sio vizuri kuwataja jina kama ni Simba.
Sio vizuri kuwataja, lakini ni Simba.
Sio vizuri.
Sio vizuri kuwataja wale jamaa.
Exactly.
Yeah.
Naam. Lakini pia ya tatu umesahau.
Umeona?
Wanataka kuzing'ang'ania hela za serikali.
Kweli.
Milioni 5 5 zile.
Milioni 5 5 namna hiyo.
Exactly. Na mi niseme tu sasa imefika wakati kwa anavyofunga Mayele, sanamu yake ijengwe pale Salamanda. Ila sasa ile sanamu wenyewe rasta, maana ukitengeneza sanamu yenye rasta inakuwa haina tashwishwi.
Sanamu isiwe na rasta.
Isina rasta. Lakini pia nadhani hata Dickson Job kwa kazi anayoifanya inabidi watengeneze sanamu yake ile iwe juu juu, aonekane ni mrefu, kwa sababu anapokuwa mfupi vile analeta tashwishi kwa sisi watu wafupi.
Na. Yeah.
Na
Na mimi nilichoshukuru leo, hakuna goli lilotokea juu. Wafupi tunalaumiwa sana. Kwa hiyo sisi anatuwakilisha Dickson kama wafupi. Akifungwa tu anasema mabeki wafupi hawafai. Kwa hiyo sisi magoli ya juu yote tutakuja kukosa ajira. Hata usemaji huu wa wachambuzi wa mchongo watu wanasema mbona wafupi sana.
yeah.
Kwa hiyo warefu watu wanatuonea sana. Lakini tashwishi kubwa ya leo ambayo nimeiona kwenye mchezo wa leo mimi ni ile penalti. Ile penalti ambayo imenata kwenye mawingu mpaka sasa hivi, ile imechezwa na Bangala.
Na
Sasa ule mpira ataufuata nani mawinguni?
oh! Wanasayansi wa NASA.
Wanasayansi wa NASA kule wa Marekani sasa.
Wanasayansi wa NASA kule Marekani sasa, kwa sababu kama mpira umepigwa ukanata mawinguni, location yake inaonekana sasa unaelekea mwezini, kwa sababu ulinata katika sekunde kadhaa, ila ukaachia, ukaanza kufata sasa, ukaanza kufata uelekeo wa mawingu.
No. Naam. Naam. Naam.
Na niseme tu sasa ni wakati sahihi sasa wa Yanga kuweza kumwambia Mayele endelea kuzalisha kizazi cha kupaisha penati.
Naam.
Maana
Naam.
alianzisha Mayele akamzalisha kijana wake Mzize, lakini hatimaye sasa kapatikana mwingine, mzimbishi wa Mzize.
Naam. Mzize. Naam. Mrithi wa Mzize. Naam.
Tunaweza tukasema sasa yule ndo mjukuu wa Mayele, mtoto wa Mzize.
Naam. Naam.
Na exact.
Tashwishi namna hiyo. Cha kuwapongeza Yanga sasa toka waanze kula.
Na
Lakini kabla tujahama hapo, wewe unadhani kwenye kichwa cha Bangala alikuwa anawaza nini hasa?
Bangala alichokuwa anawaza ni kutuma salamu Mali kwamba wa vijana wenu bado tunacheza nao huku kwa huo mpira, lengo lake udondokee mji mkuu wa Mali au kwenye makao makuu ya nani inaitwa TFF ya kwetu, ya kwao inaitwa MFF, inaitwa Mali Federation ya namna hiyo.
yeah, TFF ni ya kwetu, MFF na Mali Football Federation. Exact. Na oh, exactly. Lakini pia niseme tu kukosa kwa penati hii, kumbuka wana ukaribu nchi yake anaotoka nani huyu aliyekosa penati?
Bangala.
Bangala. Nchi yake kwa karibu sana na Mali, na huwa wana ushirikiano wa kimataifa, huwa wana ajenda yao ya ukusanyaji wa mipira.
No. Wao wanakusanya mipira. Naam.
Kwa hiyo ndio maana uliona hata kuna wakati mpira ulikuwa ni wa kutoka tu nje kawaida, ila anang'ang'ana kupiga shuti liende mbali.
Niliona kwa sababu alipotoka kupiga kula alirudi nyuma akamwambia, akamuuliza nani, akamuuliza mwenzie, utakuwa umefika kweli au speed ilikuwa ndogo? Ulisikia?
Yeah, exactly. Nisikia na niseme tu sasa huyu baba wamzuie Nabi sasa aache timu icheze, ila acheze na Bangala.
No.
Akitaka kupiga shuti aombe we utauza mipira yote. Kwa hiyo Anakuwa na mudu, tunaweza tukapunguza ili mipao ya mipira.
No. Naam.
Exactly.
Kwa ulivyowatazama wale Bamako sasa, mwendo tunaweza tukasema unaelekea mwisho mwisho, kwa sababu japo bado mashindano yanaendelea.
Tashwishi.
Unadhani kitu gani kimewaangusha sana hii leo?
Oh! Wameangushwa na uwezo wao. Uwezo wao, kwa sababu kama wewe umepika ugali kilo 10 ukala 5, ndio uwezo wako ulipokomea. Kwa hiyo tusiwalaumu, hawana makosa.
Na cha kuongezea walikuwa nimemsikia kocha anasema, yani toka ianzishwe timu ya Real Bamako leo ndio imecheza mpira.
Na Ya, na alisema fadhali mbili tu.
Na yeah.
Kwa hiyo wenyewe wametoka, nadhani nyumbani wanapokelewa kama mashujaa. Mashujaa wameruhusu mbili, mashujaa wakipigwa kidogo wenyewe wanaita hivyo.
Wameruhusu mbili.
Ya, kwa hiyo ule ndio ulikuwa uwezo wao.
Ya, lakini kingine ambacho mimi nilikuwa niliona nitashwishwi au waweke kabisa limit kwamba uwanja wa Tanzania sisi tuna viwanja viwili, kuna Uhuru na Mkapa.
No. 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 No.
Mkapa ni kuanzia goli 2, kama unafunga kimoja uhamie kule.
Exactly, exactly.
Naam.
Sasa hiyo ni kweli kwa sababu haiwezekani uitwe kwa Mkapa alafu ufunge goli moja.
Naam.
Kuna umuhimu gani?
Kwa kweli.
Bora ungecheza hata nani kule nje.
Uhuru.
Wapi? Acha Uhuru. Uhuru pia uanzie goli 2.
Wakacheze Manungu au?
Tuliani kule.
Tuliani Manungwe.
Tuliani. Hata pale Tabata Bima pale kuna uwanja.
Ule uwanja wa shule ya msingi nani?
Exact. Shule ya msingi pale Tabata. Kwa sababu kama ni majukwaa wanaweza wakatoa madawati wakayapanga pale.
Kule ndo kigoli kimoja sasa.
Kule ndo kigoli kimoja, hatuwezi kulalamika kwa sababu unatoka umepauka, panakuwa panakufaa zaidi.
Naam.
Exactly.
Tashwishi.
Kwa hiyo Yanga mnawatazama wapi? Watafuzu
Oh, Yanga tunawatazama Jangwani.
Tunawaangalia Jangwani.
Tunawatazama.
katika mashindano haya, uelekeo wao labda pengine?
Kumbe mashindano.
Kumbe mashindano. Kwa uwezo wa Mungu wataenda mbele. Ya wataenda mbele. Sasa ni wao, kwa sababu tulimuona Engineer Hersi. Nikupe tu laza kwa nini Yanga wanashinda hizi mechi. Kwanza rais wao mwenyewe alikaa akaangalia mbona timu inafeli. Akagundua waliomo wengi Yanga hawasali. Kwa hiyo akabidi aende kuwasalia. Akaenda Maka akasali, amerudi. Kwa hiyo amerudi, toka amerudi unaona timu inacheza vizuri.
Iko vizuri na.
Yeah. Kwa hiyo ukiona sasa hivi Yanga inavyocheza hivi, ujue ina ubarikio ndani yake.
Ya, tuwapongeze Yanga, viboko vya waandishi wa habari hawatavipata tena kwa sababu tulitangaza sasa kuwa wanafungwa magoli ya kona kona na faulu walazwe mboko.
Naam. Exactly. Ni exact.
Sasa lakini wamejitahidi kuzuia kweli, tuwatishie tena.
Naam. Ya, tuwatishie. Tunawaambia sasa hivi mkifunga hela waendeleze ile hali yao ya mwanzo kwamba kuna kitu wanaandaa wanapeleka kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa hizo wanazopewa na mama, mimi najua wao wanajitosheleza kwa hela zingine. Hiki kitu wanachopewa na mama wakipeleke katika foundation ambazo zina mahitaji maalum ili wazidi kupata baraka zaidi. Na hii taarifa imfikie rais, imfikie msemaji Ali Kamwe, imfikie Haji Manara, Privadinho, Abdulaziz Chicharito. Hizo hela wasizipeleke kwenye timu. Tunaomba kwa kile walichokianzishaga kuendelea kusaidia watoto na wanavyoendelea kuwasaidia kwenye ile fungu lao waongezee za mama, au unasemaje?
Mimi sina usemi, sema hela ni yao kuwapangia nayo na sisi
Yeah. Inakuwa ni kuvuka mipaka.
tunakwama.
Yeah, basi watugawie hata 500,000.
Na.
Exactly.
Bwana, shukrani.